Swala la Nickson Kibabage bana, kwanza ni swala la kimkataba.
Ndio.
Lakini sisi kama timu tuna haki naye zote, na ndio maana tunapata uhuru hata kuzungumza kwa sababu mchezaji wetu obviously.
Ndio. Ndio.
Kwa Clement Kibabage tulimtoa kwa mkopo kwenda Yanga kama ambavyo tulitoa baadhi ya wachezaji kwenda vilabu vingine, na tulilazimika kusema hivyo kwa sababu tunaelekea mwisho wa msimu na yeye kule mkataba wake wa mkopo huu wa muda huu unaelekea mwishoni, na tumeanza kuona baadhi ya ofa zinakuja mezani kwetu.
Ndio.
Kwa hiyo tukaliweka wazi, na kiukweli wala si swala la mgogoro, hakuna mgogoro wowote, isipokuwa tuliclaim tu kwamba Nickson Kibabage ni miongoni mwa wachezaji wetu ambao ofa zimekuja mezani. Wengine bado ofa hazijaanza kuja, lakini kwa Kibabage tumepata ofa kutoka Simba Sports Club wakihitaji huduma yake, na ofa yao nzuri kweli kweli.
Na anaweza kutumikia Msimbazi.
Amekuja na ofa nzuri sana, wanatutamanisha. Lakini Yanga wana advantage zaidi kwa sababu katika makubaliano ambayo tuliingia, endapo watahitaji huduma yake rasmi ya kumsaini, maanake tutawaangalia zaidi wao kwanza kabla ya timu nyingine yoyote. Hayo ndio makubaliano ambayo tuko nayo. So kwa Yanga kama wana interest na Kibabage, maanake watakuja mezani.
Mpaka sasa hivi wameshakuja ama bado?
Wanakuja na kutoka. Kwa hiyo tunataka waje kikamilifu kweli kweli. Na tumeshawaambia ofa iliyokuja sisi ni hii. Maanake sisi tunatamani kuichukua hii. Kwa wao nafikiri Yanga sasa hivi wakimhitaji mchezaji hawawezi kusita kumchukua. Kwa tunaamini wata finalize hiyo deal ili awe mchezaji wao moja kwa moja.
Wa Brazil ndo bye bye Singida?
Bye bye.
Kwa hiyo na hawarudi tena.
Lakini ngoja dirisha kubwa si linakuja.
Kumbe Marouf Tchakei usajili wake ulikuwa ni wa gharama na ghali kuliko wa Bruno.
Yes. Kabisa.
Haya bwana.
Sawa.